Mina kupenda unajua, hata ndugu zangu mi wanaelewa mama. Mina kupenda unajua, mabara wanaelewa mama. Basi onjiwa, mina kupenda nakupenda baby wangu, nikubali usiumize moyo, ukanipa maso vidonda uchungu. Sina lawama juu yako, sina lawama jiwa.
Inakuwaje? Ni gani, ni vipi? Hapa ni Ayo TV ENT, mimi naitwa Vido Vidox. Karibu sana. Leo tuko na mkali anaitwa Chudy. Utakuwa umeitazama video yake, video ya wimbo wake wa Njiwa, na kwenye video umeona kuna watu maarufu kibao. Hii mpya kwenye game na anafanya singeli. Amewezaje kuwapata wale wote maarufu wakajaa kwenye kichupa kikali? Nani yuko nyuma yake? Yeye ametokea wapi? Kipi ambacho amekiona kipo kwenye singeli amekuja kukifanya na mengine mengi. Nikukaribishe sana, kama nilivyokuambia, naitwa Vidox, hii inaitwa Ayo TV, huyu anaitwa Chudy. Inakuwaje?
Fresh fresh.
Kama kawa, karibu Ayo TV.
Poa poa baba. Shukran sana.
Chudy, safari yako ya kimuziki tumekufahamu kama Chudy, majina yako kihalisi ni nani? Imeanzaje safari mpaka tunaiona Njiwa leo inapepea?
E bwana, majina yangu halisi natambulika kama Masud Ahmad. Yeah. Jina la usanii ndo kama hivyo Chudy Love. Yeah.
Mwenyeji wa wapi?
Temeke.
Temeke.
Yeah.
Ndio maana ukajiita Singeli Kid.
Kabisa.
Tuambie ni safari yako ya muziki imekuwaje mpaka leo hii tunaiona Njiwa?
Safari yangu ya muziki ilikuwa ngumu kidogo. Yeah, ilikuwa ngumu kwa sababu nyuma nilipotokea nilikuwa sina support. Yeah, nilikuwa najisukuma mwenyewe, ila tu nilikuwa na brothers wa mtaani ambao wananishauri, wananipa moyo, wananipa njia kidogo kwa uwezo wao. Hivyo mpaka kukutana na management kubwa, mambo yakawa mazuri. Yeah.
Singeli umeanzia mtaani.
Yeah, nimeanzia mtaani.
Na ilikuwaje? Ni ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unapiga kwenye sehemu gani na sehemu gani?
Nilikuwa napiga sehemu zote, nilikuwa sichagui. Yeah, nilikuwa napiga sehemu zote. Yeah.
Ulikuwa ni unalipwa ama ulikuwa unafanya kwa sababu ya mapenzi?
Zingine kwa sababu ya mapenzi, zingine ndio hivyo, tunaungiwa tu. Yeah, pesa ya sabuni na maji basi.
Ambao ni kama shilingi ngapi hivi ulikuwa ukipewa?
Ni kiasi kidogo sana, siwezi kukizungumzia, ila ni pesa tu ya kuenjoy basi. Yeah.
Na wakati unafanya fanya hizo ikawaje sasa leo ukapata support ya watu ambao wakasema tukusaidie?
Nilikuwa na mdie Mwaso. Yeah, nilikuwa na mdie Mwaso. Ilichukua muda kunijibu mpaka kubadilishana namba. Yeah. Itakuwa kuna kitu alikiona ndo maana akanipa namba yake, lakini ilichukua muda sana. Yeah.
Sawa, natamani watu waisikie ile safari, zile hustling zako, namna ambavyo ulipokuwa unaishi kwenda kufanya hicho ulichokuwa unakifanya, watu wakakuamini, yani ilikuwaje? Hustling zako zilikuwaje?
Nah, brother, mimi kwanza nilikuwa ni mtoto wa kitajiri. Yaani kwetu matajiri, umeona bwana. Lakini nilikuwa nafanya kwa sababu ya mapenzi. Yeah, nilikuwa nafanya kwa sababu ya mapenzi. Nilikuwa najaribu. Watu wakanambia, "Oh, unaweza mwanangu, imba." Unajua? Kweli nikajaribu, nikajaribu, mwisho wa siku mambo yamejipa.
Okay.
Yeah.
Sema kitajiri ina maana umetoka kwenye familia nzuri.
Yeah. Kabisa.
Mboga saba.
Kabisa.
Nyumbani walikuwa wanaichukuliaje unavyoimba singeli?
Walikuwa wanachukulia fresh tu. Yeah, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, na hao pia walinisupport kwa uwezo wao hivyo.
Umesoma hadi level gani ya shule?
Form 4. Yes.
Baada ya hapo ukaona masomo hapana, ngoja ufanye muziki.
Yeah.
Tunajua kwa sababu umetoka familia nzuri na maana hela ya kula nyumbani ilikuwepo. Na muziki uliofanya kwa ajili ya mapenzi. Hawakutaka wewe kuendelea na shule kwa sababu walikuwa wanaona kabisa haufanyi muziki ili upate hela kuleta nyumbani, labda wewe hela ya kula, unafanya kwa mapenzi. Na kwa nini hawajakushawishi kwa namna yote wewe usome alafu muziki utakuja kuufanya mbeleni?
Wao walichoniambia kwamba pambania unachokiamini. Yeah. Kwa hiyo nimeambia bwana, mimi nataka nipambanie muziki sasa hivi. Yeah, ila zenu mimi nitatia kwenye muziki. Kwa hiyo wakakunjua.
Okay.
Yeah.
Na wanatoa mipunga nini fresh.
Wanatoa mibunga fresh. So najua mbele nitakuja nitajiendeleza tu. Nitasoma.
Okay.
Yeah.
Kwani mko wangapi?
Tuko watano.
Watano.
Yeah.
Au wengine na wenyewe wameenda kwenye fani hii ambao umepita ama kwenye fani nyingine?
Kuna mmoja mchezaji, au wengine shughuli tu za kijamii. Yes.
Safi. Umesema support ya wazazi ni nzuri. Kumpata Wasoiso sasa, kukaa naye na kumuelewesha hicho unachokifanya mpaka leo hii iko hapa.
Bwana, nilipata tabu. Nilipata tabu sana. Yeah, nilipata tabu. Lakini kuna siku moja hivi aliniambia ipo siku tutafanya tu kazi. Unajua? Ipo siku tutafanya kazi.
Kweli mimi nikaendelea kumcheki cheki. Sio kama nilikuwa namcheki nilikuwa nina shida, hapana, ila yeye niliamini kwamba ataukuza mziki wangu. Yeah, ataukuza mziki wangu. Kwa tukabadilishana namba fresh hivyo mpaka siku tukameet, tukaongea ongea kidogo, akanambia bwana basi itabidi tukupe mkataba. Yeah, tukupe mkataba ili tufanye kazi kisheria zaidi. Yeah. Yeah, lakini ilikuwa changamoto kidogo mpaka kukutana na Waso. So bosi Waso.
Okay.
Yeah.
Bosi ni nani?
Bosi mgumu kukutana naye. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ambaye ni nani sasa wasiomfahamu?
Boss maker, gym maker.
Okay.
Yeah.
Naye vipi ikawaje sasa baada ya kumpata Waso?
Yeah, huo naye ilichukua muda. Kwanza nilikuwa na deal na Waso kwanza. Bosi yenyewe nimeanza kuonana naye juzi kati tu. Yeah.
Okay.
Nilikuwa naongea naye tu kupitia simu basi, video call basi.
Okay.
Yeah.
So wao uko chini yao, yani chochote ambacho wanakifanya ni wao wamekusaini, tuseme kama record label nyingine zinavyofanya, ama unafanya nao kazi kwa makubaliano yapi?
Tunafanya kazi kwa makubaliano. Yeah, makubaliano yote yapo kwenye mkataba, kwa hiyo tunaenda kimkataba.
Okay.
Yeah, mambo yote yapo kwenye mkataba. Yeah.
Sawa, tumeanza na project ya Njiwa. Hapo nyuma uliwahi kufanyaga project nyingine tofauti kabla hujaanza kufanya nao kazi?
Yeah, nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Ambazo ni zipi na zipi?
Kuna Chimami, kuna Mapenzi Matamu, kuna Tuma, zipo nyingi tu.
Lakini kwenye YouTube yako zote zipo ama umeiacha tu Njiwa peke yake?
Na nimeacha Njiwa kwa sasa hivi.
Kwa sababu umeanza kazi nayo.
Yeah.
Njiwa tumeona kuna watu wengi mle kati. Unaona kuna Gigi, tumeona kuna yule Sofia ameloa, na wengine wengi. Uliwezaje kuwapata hawa wote, kuwashawishi wakakaa kwenye video yako, ama ndo mambo ya mtonyo yalitembea sana?
Kuna mambo ya mtonyo hapo na uwezo binafsi vile vile naweza nikasema. Yeah. Yeah, kwa Gigi ilikuwa ni mambo ya kipesa na uwezo binafsi. Yeah.
Ulichokiimba kwenye Njiwa so far, kwa feedback yake ikoje? Mtaa unasemaje? Ni wanasemaje baada ya kuisikia ngoma?
Mtaa umeipokea nyimbo, umepokea ya audio, umepokea video kwa ukubwa. Yeah, kwa sababu nyimbo ni kubwa, video ni kubwa, video ya gharama. Yeah. Yeah.
Umejiita Singeli Kid, nikiangalia kwenye game mule kuna wengi tayari wanaburuza, yani wanakimbiza. Ukiona kuna tayari kuna wengine wafalme, kuna kina Sholo, kina Dula, kina Meja ambao wenyewe wanakimbiza na wengine wengi ambao sija mention. Unaiona nafasi yako kwenye Singeli kweli kusema kwamba hapa mimi nina sehemu hii ya kwenda kufanya hiki cha kitofauti?
Yeah, naiona. Yeah, naiona kwa sababu na uwezo zaidi yao. Yeah, kwa naamini naiona na ile sehemu ambao wao wapo nitaivuka na nitazidi kwenda mbali. Yeah. Kwa sababu wanafanya singeli ili niende kimataifa zaidi. Yeah, sio tu ndani ya nchi.
Okay.
Nataka hadi nje ya nchi jirani nifanye makubwa ya.
Utaziweza nchi jirani?
Kabisa. Yeah.
Kabisa.
Nina uwezo mkubwa. Yeah.
Ulipata nafasi ya kuonana na mmoja wapo kati ya hao ambao wanafanya singeli toka kitambo na wametoboa, kina Sholo, Dula na wengine?
Wapo ila siwezi kuwazungumzia kwa sasa. Ni muda wa kujizungumzia mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa, nikikupa nafasi ya dakika moja kujizungumzia wewe na kazi yako kwa watazamaji pale, utawaambia nini?
Nitaambia tu wasubirie kazi ya mwaka 2023 na kuendelea, chuma juu ya chuma, nondo juu ya nondo.
Okay.
Yeah.
Unaweza kuonyesha kionjo kidogo cha ukali wako kwenye biti?
Jambo dogo sana.
Waonyeshe.
Mimi nakupenda unajua, hata ndugu zangu mi wanaelewa mama. Mimi nakupenda unajua, mabara wanaelewa mama. Basi onjiwa, mimi nakupenda, nakupenda baby wangu, nikubali usiumize moyo wangu, ukanipa mawazo vidonda uchungu. Sina lawama juu yako, sina lawama jiwa, wala sina lawama mwenzako, kweli sina lawama jiwa, wewe wewe wewe.
Hujawahi kupokea comment za kuambiwa mbona kama unataka kufanana Meja wewe?
Zipo nyingi sana. Yeah.
Unazichukuliaje zile?
Naichukulia kama ni moja ya kuni challenge kwa sababu kwa nini wananiambia mimi naimba kama Meja? Sasa nijitafute ili niimbe kama Chudy. Yeah.
Okay.
Yeah. Wanasema ili uwe wewe lazima umtafute mtu ambaye anafanya issue kama yako.
Lakini kiuhalisia humkopi yeye.
Si mkopi, ila yeye ndo kanikopi mimi.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu yeye katangulia kutoka kabla yako.
Yeah, kwa sababu katoka, ila before kipindi tupo mtaani mimi ndo nilikuwa naimba hivi. Yaani mimi ndo naimba hivi. Ila Meja kutoka na yeye tayari alipata nafasi Kwa akaamini mimi ndo namuiga Meja, lakini haiko hivyo. Yes.
Mliwahi kufahamiana huko before kwani nyuma?
Ni ndugu yangu kabisa mtaani. Kabisa, mtaa mmoja.
Mtaa mmoja. Kwa mfano akisema yeye anakipiga hapa, wewe ukakipiga pale inakuwaje?
Noma sana. Noma.
Kweli?
Yaani noma sana.
Unaweza mkalisha?
Anakaa, mbona tangia kitambo anakaa huko. Anakaa kabisa. Mwepesi. Mweupe wenyewe anasema.
Sawa, ulimetuambia nyumbani hali nzuri. Wazazi wameacha sasa kuweka hela zao, sasa hivi tutegemee tumuone Jimeka pale pamoja na Waso Wiso ndo anatia mipunga wewe kwenda mjini.
Yeah, sasa hivi wategemea hivyo. Yeah, kwa sababu wao ndo wamenipa mkataba. Yeah, na wazazi pia wanatia nguvu yao. Ila wanatia nguvu binafsi. Ila sasa hivi kwa sasa hivi ni management. Yeah, ndo inatia nguvu.
Sawa. Tulisikia kuhusiana na Gigi. Oh, mara hivi mara vile, tukasema Gigi naye kwa vitoto. Juzi kati tukakutana na Gigi tukamuuliza, akasema bana mimi mbona niko single nyinyi, hebu mimi sielewekagi. Ndio ilikuwa drama kwa ajili ya kuamsha huu muziki wako sasa.
So drama nini? Haiwezi kuwa drama. Yeah, haiwezi kuwa drama. Gigi ni mpenzi wangu kabisa. Kabisa yani.
Kwa hiyo akiongea vile anakukana.
Anaongea tu kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi, maswali mengine unajua kuna maswali mengine ya kero, Kwa hiyo anakuwa anayatupa. Yeah, lakini ni mpenzi wangu kabisa.
Umeanza lini uhusiano na yeye?
Uhusiano wetu umeanza location. Aliniona location, kanipenda, akaongea na Waso. Waso naye alimtupa, hakutaka niwe naye, ila Gigi mwenyewe akajiongeza, akamzunguka Waso, kaja tukabadilishana namba, mengine akafuatia. Yes.
Ni mtu unampenda?
Nampenda sana. Yani kiasi kwamba siwezi hata kuelezea hisia zangu juu yake. Kabisa.
Uko tayari kuwa baba wa mtoto wake?
Kwa chochote kile. Kwa chochote kile. Yeah.
Mnaishi vipi sasa hivi? Ni mtu wa kwenda kwake au kuja kwako ama mmeamua kukaa pamoja?
Anakuja anaenda. Yeah.
Hujawaza kwa maisha yake, lifestyle yake mtandaoni na vile ambavyo amekuwa akiviongea juu ya mwanaume anayemtaka mwenye hela, labda inaweza kukuletea changamoto mbeleni?
Sikuwaza, wenyewe wanasema ukitaka kumwanyani usimwangalie usoni. Kwa hiyo nikimchunguza sana ule nitajikuta namchukia. Kwa hiyo ili nisimchukie, simchunguzi, namuacha na maisha yake. Ya, kwa sababu nimemkuta yuko vile. Kwa hiyo huko mbele kama tutabadilishana sawa, lakini siwezi kumchunguza. Kwa hiyo
Kwa akisema vile anataka kuwa na boss, na bosi fulani hivi tajiri, wewe una noma, aende
sina noma kabisa.
kwa kingasti fresh
Kifresh yani tunasaidiana majukumu.
kabisa.
Muhimu anazingatia, unajua, anaheshimu basi. Yeah.
Unaamini anakupenda?
Sana. Sana. Yani
Na unahisi anakupendea nini zaidi? Kwa mkiongea au hata mkiwa naye?
ananipendea vitu vingi sana. Vingi sana. Yeah. Kwa sababu kuna vitu mimi ninavyo wanaume ambao walishatoka nao kwa nyuma hawana. Yeah. Kwanza mimi HB, unajua. Mimi mzuri. Yeah. Yaani boy fulani hivi classic. Yeah.
Okay.
Yeah, vingine siwezi kuvielezea ila ananipenda sana. Yeah.
Sawa. Ujumbe kwake au neno lolote kwake, unamwambia nini?
Kiukweli nampenda sana. Gigi nakupenda, yani najikuta hata siwezi kuelezea, yani jamani. Ajue tu kwa nampenda basi.
Okay.
Yeah.
Hujatamani kufanya naye collab, mpige singeli fulani alafu naye
Mbona lipo dude kubwa sana, yani tukilitoa hilo mama yangu. Sijui hata nisemeje.
Unamtatoa hivi karibuni, si ndio?
Karibuni. Simekwambia hapa chuma juu ya chuma. Yeah, chuma juu ya chuma.
Safi. Waambie wakitaka kukupata, kutazama kazi zako na mengine kuhusiana na issue za kimuziki, wanakupatia wapi?
Bwana, Instagram Chudy_5, YouTube Chudy Love, TikTok Chudy na mitandao mingine pia. Yeah.
Safi. Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Shukran sana.
Cheers. Chudy kapiga story na sisi, mapenzi yake na Gigi. Tunamjua Gigi, tutamrudisha hapa tena, atatuambia vizuri penzi na namna ambavyo amempa nafasi gani bwana Chudy. Lakini kuhusiana na kazi zake, uongozi na ambao wanamsimamia, popote ambapo unaweza ukampata kwa ajili ya chochote, ikiwa ushauri, kusikiliza ngoma zake, tayari ameshakwambia. Ayo TV imekusogezea. Mimi naitwa Vidox. Cheers.